Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili.
Maandalizi ya mapokezi ya ugeni wa marais wa Afrika wanaotarajiwa kufika katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano wa masuala ya nishati unaotarajiwa kufanyika Januari 27 na 28 yameanza. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa Albert Chalamila amewataka wakazi wa mkoa huo kuimarisha usafi ili kuepuka maradhi mbalimbali.
Nitakapogundua kwamba eneo hili ni chafu, tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25 nitapafunga, na hapa watakuja watu wa JKT, watakuja polisi, watakuja jeshi, watakuja zimamoto, watakuja uhamiaji, watakuja kufanya usafi mpaka pale ambapo ninyi mtakaofanya kazi hapa mtakapokuwa mmejifunza namna ya kufanya biashara, lakini namna pia kutunza mazingira yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, soko hili linalisha mkoa wako wote wa Dar es Salaam. Ukiona wachuuzi au wateja waliopo hapa ni mkoa wako na wengine wanatoka mikoa jirani. Hivyo tunajisikia fahari kuja hapa na tuko tayari kutekeleza maagizo na maelekezo yako.
Baadhi ya wadau na wafanyabiashara wa soko la Feri wamesema wapo tayari kuimarisha usafi, lakini wasaidiwe kwenye changamoto za magari ya taka na upatikanaji wa maji kutoka kwenye pampu ambayo kwa sasa ni mbovu.
Kwa hivyo ukubwa usafi unatakiwa soko, jua likatua pasiwe na taka, lakini taka zinaweza kufika leo mpaka kesho ndio zikafika, ndio ikaja gari. Unaona? Vyoo hivi vinaweza vikafungwa hivi watu wasitumie, havija ni uchafu humo ndani. Kwa hivyo usafi muhimu.
Usafi kila siku kwa sababu maradhi mengi, malipuko ya magonjwa nini, lakini usafi ukiwepo kila siku ni vizuri zaidi, sio mpaka mgeni aje.
Pampu hiyo inawezekana kwa sababu hata Mjapani ile plani hapa alipokuja hapa alikuta maji hapa hakuna, akatoa pampu ya maji chumvi. Tulikuwa tunasafishia maji ya chumvi.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara soko la Chifu Kingalu manispaa Morogoro wamelalamikia kukosa wateja kutokana na uwepo wa wafanyabiashara wanaopanga bidhaa zao pembezoni mwa barabara. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wafanyabiashara sokoni hapo wamesema kuwa mamlaka zinafumbia macho swala hilo.
Sana sana tu tunagombanishwa wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hakuna kinachofanyika chochote. Zaidi ya leo tunaongea, baadaye wapo hivyo. Kwa hiyo sisi tunaona bora tuache, itakavyokuwa ni hivyo hivyo.
Kiujumla tunasikitika na haya yote nahisi yanafanyika na wenyewe manispaa, kwa sababu haiwezekani wakatengeneza soko kubwa kama hili la pesa nyingi, alafu matokeo yake soko halina wateja. Kibaya zaidi, biashara zilizokuwepo humu ndani ndizo zinazofanyika kule nje.
Masoko holela Morogoro ni bado changamoto kubwa sana. Masoko yako mengi sana mjini, ukienda Islamu, Mlapakolo, Madaraka Road, mpaka sasa hivi ukipita pale unakutana na watu wamekaa katikati ya barabara wanafanya biashara zao. Sisi tunatoa rai kwa ofisi za mkurugenzi waangalie hili jambo walidhibiti kabisa.
Tutambue wazi bado pana changamoto ya wafanyabiashara wadogo kupanga bidhaa barabarani, na tuna changamoto kwa maeneo mbalimbali kama mnavyoona hiyo barabara ya kutoka stendi ya zamani mpaka kuelekea Kingalu. Tunaendelea na juhudi mbalimbali. Kwanza kubwa kabisa ni kuwaelimisha wafanyabiashara waende wakafanye biashara katika maeneo rasmi, na tuna maeneo hayo mengi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Mgole A kata Kivule wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam wameeleza hofu yao juu ya korongo lililopo katikati ya barabara ambalo limekuwa likihatarisha usalama wa wananchi hao. Wananchi hao wamesema kuwa korongo hilo limekuwa likizidi kubomoka kuelekea katika barabara hiyo, hivyo kuhatarisha usalama wa wakazi wa eneo hilo.
Ni makorongo juu ya makorongo, hasa katika kipindi cha mvua. Panapokuwa na kipindi cha mvua, huu mfereji unajaa maji. Wanafunzi inakuwa ni kero kwenda mashuleni, wajawazito wanashindwa kuvuka, watu ambao watu wazima hawawezi kuvuka hapo mpaka wabebwe, na kubebwa hapo ni shilingi 2000, shilingi 1000 mpaka inategemea na umri.
Hili korongo wananchi walijaribu kulidhibiti wenyewe kwa nguvu zao, wakaribu kutupa taka ili makorongo ili life, lakini kashindikana. Kwa hiyo sisi kama wakazi wa Magole, hususan serikali ya mtaa hii, tunaomba nguvu serikali itupe tuweze kulidhibiti hili bonde ambalo ni korongo kubwa sana.
Tungesaidiwa hata kwa muda ambayo tumeelekewa miundombinu na mfereji uweko mpaka hapa bondeni, haya maji yakiwa yanatoka juu yasiwa na kuangua ile barabara inakuwa ni korongo kubwa sana.
Mvua ukinyesha
Linafanyaje? Linakatika mpaka barabara inakuwa sehemu ya kupita hakuna, one time moja. Kwa hiyo sisi bodaboda na wananchi tunachukuana, tunachimba na majembe pale na nini, tunaweka sawa. Umeona kama sasa hivi imekuja hapo hilo greda hapo limechonga chonga, ndio unaona sasa hivi hapo. Na mvua za juzi tu ambazo zimenyesha imekatika tena, imekuwa vile.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa, na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lawrence Lupokela. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.